Solamonte, Solamonte, Solamonte. Ndugu Kimega, unakubali kupokea nguvu zinazotoka kwetu, nguvu zinazoweza kuhamisha milima, kutembea juu ya bahari kama alivyokuwa Nabii Isa, Yesu Kristo, na kuwa mtu mkubwa duniani.
Yaani mkuu, mimi niko tayari kujiunga kwa miguu miwili. Maisha yamekuwa tight sana. Yaani haya ni maamuzi yangu ya mwisho na wala sijashawishiwa na mtu yoyote. Nataka kuwa Freemason.
Solamonte, Solamonte, Solamonte. Vizuri, sasa umekamilika. Tayari wewe ni Freemason. Ila kuna sharti moja unatakiwa kulikamilisha ili uwe Freemason uliyekamilika.
Bwana mkubwa, nipe maelekezo. Nachelewa kuwa milionea.
Unatakiwa kutoa kafara. Ni lazima umtoe kafara mmoja wa ndugu zako wa damu kabisa, yaani baba, mama, kaka au dada. Namaanisha yule ndugu wa damu kabisa.
Mkuu, mimi sina baba, sina mama, wala dada, wala mjomba, wala chashangazi. Ila kuna pacha wangu, yeye ni Kurwa na mimi ni Doto.
Naam, tena kafara hiyo ya mapacha huwa inakubalika kwa haraka sana. Je, upo tayari? Mbona unajishauri? Kama haupo tayari nikuache ili niwapishe wengine, maana foleni ni kubwa sana na kila mtu anataka kuwa Freemason leo. Kumbuka ni siku ya ofa hii.
Hamna mkurugenzi, sijishauri wala nini. Haina shida, nitamtoa pacha K Kimega kafara.
Vizuri. Mwingine? Ndio hivyo Kimega, ukitaka maisha ya kitajiri kama haya, hiyo ndiyo siri yake. Wewe ni ndugu yangu, nimeona nikupe huu mchongo.
Yaani Zomboko, katika siku umenipa michongo, leo umenipa mchongo muhimu kweli. Ni lazima nifanye mchakato, na mimi nataka nikondwi kwenye migari mikubwa ya kifahari kama hili.
Mbona ni mambo madogo tu hayo. Yaani ukifuata utaratibu vizuri, ndani ya mwezi mmoja na wewe utamiliki gari kama hii na nyumba nzuri ya kifahari.
Utaratibu ni lazima niufuate, maana nimepewa sharti rahisi, eti natakiwa kumtoa kafara pacha wangu. Sasa hapo si wamenipunguzia mzigo, maana Kurwa hana faida yoyote kwenye hii dunia.
Vizuri sana Kimega, unatakiwa kuwa jasiri wa viwango hivi. Pesa inataka mtu mwenye roho ngumu.
Kimega, ulikuwa wapi? Kuna watu wamekuja hapa wakiwa na hasira kali. Mmoja wao anasema anakudai na mwingine anasema umetembea na dada yake mwanafunzi. Wote wanakutafuta wewe. Hivi hizo hela nyingi unazokopaga unafanyiaga nini?
Hakuna kitu cha maana zaidi ya anasa na umaraya. Mbona umekuwa mpuuzi kiasi hiko Kimega? Wewe Kei, wewe tuheshimiane. Sasa mimi na wewe nani mpuzi? Mtu nimeshika roho yako mkononi, unaacha kuongea na mimi vizuri, unaleta ujeuri. Wewe ndiyo mpuuzi, marehemu mtarajiwa wewe. Kimega, una kichaa wewe. Umeshika roho yangu, kwani wewe ni Mungu? Wewe utakuwa unachanganyikiwa, lazima nikupeleke hospitali wewe. Sasa wewe unanipeleka hospitali, mimi nina mpango wa kukupeleka monchwari. Nani bingwa hapo?